Tuko Kenya, mimi nimetoka Pwani, Kwale, mtoto wa kike amesomeshwa. Yuko na degree yake, yuko na certificate na diploma. Amelelewa kwamba you can do better, you can lead. Me, my mother was a leader. There are great women from Coast Province, from Kenya, who have led and set standards, examples. So for me, it's not, I'm not the first one. Waliotangulia tayari walishaweka pace ya kuonyesha kwamba wanaweza. Wengine washakwenda mbele za haki, wengine bado wako hai katika ofisi, kina Charity Ngilu, kina Waiguru, si ndio?
Kabisa.
Kina Martha Karua wameshafanya na ikaonekana kwamba wanaweza. Kwa hivyo ni kupeana mfano ya kwamba mkitupa nafasi tutaweza. Do not compare us with our male counterparts. We are not in competition. What we are asking for is opportunity to serve our people and make our lives better. That is another thing that also tunajaribu kudeal nayo. Nyingine, chama sasa. When it comes to parties, when you're like for me, I'm up against 6 candidates. They're all male. I'm the only female in the race. So first thing, there's a language that men speak. So you have to learn, what is this language? How do I get to understand?
What do you mean language that men speak?
Language ya kwamba kakinagaubaga.
Tuongee kwa kinagaubaga na kwa ukweli. Tusidanganye wananchi.
So danganye, na wanajua wananisikiliza.
Yeah.
I know they're listening and everybody knows ya kwamba
Yes, yes.
Yeah.
every time women are put in a disadvantaged position. We are not put in the same level as men. Ni viongozi kidogo sana ambao katika masuala ya uongozi watamweka mwanamke katika mizani sawasawa na mwanamume. Maana utaanza kuulizwa ameolewa.
Mm-hmm.
Sasa kama hajaolewa ataweza kuwa kiongozi? But kwa mwanaume haulizwi kama ameoa.
Mm-hmm.
Unaona, yeye ni hajaoa kwanza, even better, hana pressure, atahudumia vizuri. Lakini kwa mwanamke ameolewa. Kama hajaolewa hawezi uongozi. Na kama ameolewa hana watoto, sasa kama watoto hajaweza, ataweza kulea?
Sasa lakini kuuliza kwa hiyo swali hiyo ya kuolewa, hiyo so unafaa ku campaign ama kutafuta kiti mahali umeolewa ama unafaa kutafuta kiti mahali umezaliwa?
Hiyo mizani haiko sawa. Leadership is leadership.
Anywhere.
It does not matter if you can lead. Mimi nimezaliwa Matuga, si ndio? Nimelelewa Matuga, huko ni nyumbani wa kuzaliwa, ni sawa.
Huko ni nyumbani.
Nimeolewa wapi? Garsen, ni sawa. Na sijaanza mimi, wako viongozi wengine ambao wamezaliwa kwengine na wanaongoza kwengine. My people walinisomesha na sababu ya kwamba come back home, na wakaniita Mwanaisha, rudi nyumbani utusaidie. Of course they knew that Mwanaisha was married somewhere else. Lakini ofisi ya mbunge iko wapi? Ofisi ya mbunge iko wapi? Iko mashinani, iko Matuga, iko Nairobi, iko Westlands. Haiko Tana River. Tana River wako na mbunge wao. Bunge liko wapi? Nairobi. Kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi. Wenzetu wa kiume wengine hata hawako katika constituency. Wengine wanaishi Nairobi, wengine wanaishi Nyali, wengine wanaishi, they are never in their constituency, but that has never been an issue. But when it comes to a woman, a female candidate, those questions arise like, mtamuona wapi? It's not about where do I serve. Mtakutuambia nikipelekwa kazi Garissa nisifanye kwa sababu nimeolewa Nairobi. You see? So kuna hizo double standards ambazo wanawake tunaweka katika mizani ambao mnatuonea, and every step it's a hurdle for us. Kila kitu kinaweka kuhakikisha kwamba hatufiki. Hatufiki, we have to fight, we have to push to get where we are supposed to be. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu now the time is right.
Is now, is now.
The time is now, and I'm glad Kenyans are seeing ya kwamba, by the way, gender is not an issue.
That's right. Yes. Issue.
What we need are good leaders who can serve the people.
Leaders.
Yes.
A good leader can serve the people.
Yes.
Yes.
Are you one of them?
Yes. What do you mean? And yes, I am, James.
It's a question. Answer it in the affirmative.
In all due respect, yes, I am one of them.
Yes.
And I think that's why I'm here. I'm confident about it. I think, even as she mentions, part of the discrimination sometimes is, for you, James, for example, I'll use you as an example, in all due respect. For you to be here today, someone had to make sure your shirts are ironed, your shoes are polished, your meal is a healthy meal for you to be here. If she had office, she'll still have to do all that, whether or not there's a system, whether there's a house assistant or something. There are children that need your presence as a nurturer. And then after that, there's still Murang'a waiting for me. I have to convince almost 800,000 voters that I am right person for this job.
Yeah. The right person for this job.
Now, when our male counterparts have meetings at midnight, and we all know a lot of those meetings happen at that time, where then do I come?
Yes.
Am I supposed to wake up my husband to drop me, nipeleke, and then probably there's one consistent name that's always coming up.
Nipeleke. Yes.
Or I mean, who do I need to bribe to know what's happening in the kitchen? You see, so already when those conversations are happening, we are left out. And one of my coaches say, if you're not at the table, you're on the menu.
You're somehow on the table.
You're somehow on the table.
Somehow. All right.
So
Depends what you are doing on the table.
Yes.
this generation you're
Yes.
Yes.
seeing here,
Yeah.
Have decided
we are not, we are bringing our own table, our own chairs,
Yes, and our own chairs and our menu.
we are making it and our menu.
and our menu, and changing the narrative.
Yes.
Yes.
Absolutely.
Because it's, and it's not, again, like this, it's not a gender thing.
Thing.
It's like there's a new voice, there's a new sound in this new election.
I love this. Mwanaisha, Waithira, Cecilia. I'm taking a short break. We're all on the table.
Yes.
We thought.